Habarini za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Amina Selemani Salim, ni Marketing Manager Shoham Property Development Limited iliyoko Mwanza. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wangu anaitwa Mr. Mengi Moshi Bambu. Ndio mkurugenzi wa kampuni. Kwanza poleni kwa majukumu kwa sababu tunajua mna majukumu mazito. Hongereni pia na kazi. Tunapenda kuwakaribisha sana katika mkutano wetu nyinyi waandishi wa habari leo tarehe 26 mwezi wa 7 2021. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa ajili ya mambo makuu matatu. Kwanza, tunataka kuzungumza na Watanzania kuhusu kumiliki ardhi. Hilo ndio jambo letu kubwa ambalo tumewakaribisha hapa leo. Tunataka tuwape fursa Watanzania wote, especially vijana na akina mama, fursa ya kumiliki ardhi. Pili, kutoa ofa. Tunawapa fursa ya kumiliki ardhi, lakini tunawapa pia ofa vijana na kina mama ili wamiliki ardhi. Lakini la mwisho ambao ni kubwa tunazungumzia leo ni kuhusu ofa Shoham Property Developers tunayoitoa kuhusiana na kumiliki ardhi pamoja na kuchukua hati, ndio tulichowaitia leo. Ndugu waandishi wa habari, Shoham Property Developers ni kampuni inayomilikiwa na wazawa wa Tanzania. Ilianzishwa mwaka 2012 ikiwa na lengo kuu kubwa kutoa suluhisho la migogoro ya ardhi. Kama tunavyojua, katika ardhi kuna migogoro mbalimbali mingi ya aina tofauti tofauti. Sometimes mtu anaweza akauziwa kiwanja lakini hakijapimwa, anaweza akauziwa kiwanja lakini kina migogoro labda ya familia au kina migogoro ya mipaka. Kwa hiyo Shoham Property Developer leo ilianzishwa hii kampuni kwa ajili ya kusolve hiyo migogoro mbalimbali ya ardhi. Pia tumekuwa tukijihusisha na mambo mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Lakini safari hii kupitia kampuni yetu ya Shoham Property Developer tumekuja na kampeni maalum kabisa. Kampeni hii ni ya kuwawezesha Watanzania wote hasa vijana na akina mama kumiliki ardhi na kupata hati zao. Kumiliki ardhi kwa bei rahisi na kupata hati zao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na changamoto ambazo akina mama wamekuwa wakikumbana nazo katika kumiliki ardhi na kurithi, tumeamua kuja na kampeni maalum kabisa ya kuwawezesha wanawake sasa kumiliki ardhi yao. Kama tunakumbuka, tumeamua kuungana kabisa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Alipokuwa Dodoma alisema licha ya kutungwa sera na sheria mbalimbali, wanawake wengi hawana uwezo wa kumiliki mali ikiwemo ardhi na nyumba kwa sababu mbalimbali ikiwemo mila na desturi. Aliongeza na kusema kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni 7.4% ya wanawake ndio wanaumiliki wa nyumba ya peke yao kulinganisha na 25.6% ya wanaume wanaomiliki ardhi peke yao wapo 8.1%. Kwa hiyo tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais kuwawezesha wanawake kumiliki ardhi na nyumba za peke yao. Na kwa kuzingatia kuna sheria za wanawake hapa nchini, kifungu cha 3 sheria ya ardhi namba 4 na 5 kinaainisha kwamba haki ya mwanamke kupata, kumiliki na kutumia na kuuza ardhi, kuuza au kuigawa ardhi ifahamike kuwa ni sawasawa na haki ya mwanaume yoyote, viwango vile vile na sheria zile zile. Kwa hiyo sisi tumeona tuwape wanawake uwezo wa kumiliki ardhi kama wanaume wanavyofanya. Kusiwe na upendeleo kwamba wanaume tu ndio wanamiliki nyumba na ardhi za peke yao na sio wanawake. Kwa hiyo tumekuja na kampeni yetu itayotusaidia kuwawezesha wanawake na vijana kumiliki ardhi. Ndugu waandishi wa habari, kwa namna hiyo sasa sisi kama Shoham Property Developer kupitia kampeni yetu ya kumiliki tumeamua kwa dhati kabisa kuungana na Mheshimiwa Rais kuwawezesha wanawake kumiliki ardhi. Mwanamke akiwa na ardhi yake itamwezesha yeye mwanamke Kufanya kama dhamana. Labda kuna wanawake wanataka kuchukua mikopo kwenye mabenki, kuna wanawake wanataka kufungua biashara lakini hawaaminiki. Kwa hiyo mwanamke akipata fursa ya kumiliki ardhi, anaweza akaitumia ardhi hiyo kama dhamana au akiba. Ukiwa na kiwanja na hati yako ambayo umeipata leo, tambua ndani ya siku miaka kama 10 inayokuja gharama itakuwa imeongezeka maradufu. Tunavyojua kadri siku zinavyozidi kwenda ndio ardhi inazidi kuongezeka thamani. Tukiongelea leo mtu alionunua labda siku ya mita 800 kwa shilingi milioni 2 miaka 3 iliyopita, saizi akitaka kuiuza hiyo ardhi hawezi kuiuza kwa milioni 2. Kwa hiyo probably atauza milioni 5, 10 na kuendelea. Kwa hiyo sisi tunataka kuwapa watoto, wanawake na vijana fursa ya kuweza kuvalue thamani ya ardhi waweze kuiongezeke kadri siku zinavyozidi kwenda.
Halijapimwa. Lakini naamini ukija Shoham kwa uzio kiwanja ambacho kimeshapimwa hautakumbana na mgogoro huo tena. Kwa hiyo naombeni sana tena sana waandishi wa habari muweze kuwa mabalozi, muweze kuwa mabalozi wetu, tuweze kuelimisha ni namna gani tunaweza kupiga hatua sisi vijana, kwa sababu leo vijana naamini ukanunua ardhi leo hii, mfano ununua site kwetu Isagijo pale unanunua milioni 3 au milioni 2, naamini ndani ya miaka 10 hii ardhi ulionunua milioni 2 leo hii inaweza kuwa ni moja ya chachu ya kukupa mafanikio makubwa, kupata mtaji, kufungua kampuni yako, kufanya biashara yote utakayo, kwa sababu tayari ulishakuwa na mtaji. Lakini naamini leo ukichukua milioni 2 ukisema uile, huwezi kupata mtaji. Kwa mfano, nitoa mfano mdogo mimi mwenyewe hapa nilipo. Nimefikia kuwa na kampuni hii moja, nimezoea katika familia ya kimaskini sana. Lakini katika mihangaiko yangu niliweza kusave kidogo kidogo, nikapata ardhi. Then baadaye nikaja kuiuza ardhi, nikapata mtaji, nimefungua kampuni, mambo mengine yanakwenda sana. Kwa hiyo ardhi, jamani, ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, ardhi ni thamani kubwa sana. Hakuna kitu kama ardhi. Kwa hiyo nasema karibuni, yangu hayo machache, pia tukaribisha maswali wenye maswali, then tuweze kufanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Kama kuna swali au oni lolote kutoka kwenu waandishi, basi karibuni kwa ajili ya maswali.
Yes, Paulina, swali lako mazuri. Moja, viwanja vyetu sisi viko tofauti sana na viwanja vya halmashauri. Viwanja vya halmashauri, moja, wenyewe miundombinu kwanza huwa hawaweki. Lakini viwanja vyetu sisi kwanza, moja, tunahakikisha barabara zinafika kila mahali kwa kila kiwanja. Pili, miundombinu ya umeme sisi tunaweka site kwetu mpaka maji. Kwa hiyo halmashauri, ni kwa nini halmashauri gharama zao zinakuwa ziko chini? Ni kwa sababu viwanja vyao kwanza unanunua kama poli, hakuna miundombinu aina yoyote. Kwa mfano, zipo halmashauri nyingi kuanzia Ilemela pia paka Magu na Milade. Ukienda ukiambiwa ni eneo la viwanja hili, unawezekana usinunue kwa sababu ni viwanja ambavyo wanaweka beacon kwenye mapoli, hakuna miundombinu aina yoyote ambayo wanaoifanya. Lakini sisi Shoham moja tunafanya miundombinu yote, barabara ziko vizuri, na kwamba siku moja tuweze kupata ziara kwenda kuhudhuria eneo letu, wewe mwenyewe utafurahia. Pili, umeme, maanake huduma zote za kurahisishia. Yaani ni sehemu ambayo unaweza leo